Kwa kweli biashara ni ngumu sana, wateja hamna. Yaani wateja hamna kabisa kabisa, yani haionyeshi kwamba ni sikukuu. Yaani ni kama ni kawaida ambayo tumeizoea tu kwamba biashara hamna basi ndio hivyo hivyo, lakini haionyeshi kabisa kwamba ni sikukuu. Kinachosababisha biashara hizi zisionyeshe kwamba zinakwenda vizuri ni kwamba bidhaa zimepanda sana, kwamba ziko juu sana. Kwa watu wengi wanashindwa kulingana na mazingira ya kifedha sasa hivi, watu kiuchumi, yani hela hamna. Kwa yani mtu anaangalia kwamba niende nikanunue mchele inauzwa shilingi 3000 na kitu, 3500, 3300. Sasa unakuta mtu anapiga mahesabu akanunue kilo 3300 na ana familia, wala haiwezi kakidhi. Kwa anaacha ili mradi tu siku iende, hata kama ni sikukuu basi iende hivyo hivyo, kwa sababu ya fedha watu hawana. Wengine wafanyabiashara wanakopa kwenye mabenki huko, wanakopa kwenye vikundi mbalimbali, lakini kulingana na mazingira yaliyoko kwenye biashara, watu wengi yani hawapati fedha kwenye hali ile ya mapato, sio hapa nini, ushuru na nini, usafi nini. Kwa hiyo hivyo vitu kwa kweli inafika wakati faida ambayo itakaa labda uishike, unakuta yote imeenda kule. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara unajikuta unakula mtaji, hauli faida. Unakula mtaji kulingana na mazingira ya faida ni ndogo. Tunategemea sana ndio Zambia, wateja wetu wakubwa kwenye habari ya biashara yetu ya mchele, lakini sasa wanashindwa wao kuja kulingana na mazingira ya bei zimekuwa kubwa, bei za mchele zimekuwa kubwa, mtu unakuta naye yani kiuchumi fedha hana. Kwa hiyo atoke Zambia aje hapa achukue gunia mbili tatu, zile gunia mbili tatu zinampatia faida kidogo ambayo yani hiyo faida itaishia kwenye mambo ya nauli aliyopanda kuja huku toka Zambia na kula labda na kulala.
Mwaka huu mchele una bei sana kwa sababu mvua zilichelewa kunyesha, alafu na watu walikausha mashambani, kwa hiyo mchele umekuwa adimu, umekuwa kidogo, walaji ni wengi kwa sababu kuna watu wamekausha mashamba, walilima wengine eka 50 wanapata eka 1. Kwa hiyo ndio maana mchele umekuwa bei zinakuwa ziko juu. Wanaopandisha bei ni wakulima. Wateja wetu wakubwa kwa hapa si mpakani hapa, ni Wazambia ndio wateja wetu wakubwa 100%. Wazambia ndio wateja wetu wakubwa, lakini kusema Watanzania ni wachache sana. So unajua Watanzania wanapenda sana ugali na mchele ulivyopanda bei hivi, yani Watanzania wagusi kabisa. Kimwambia tu bei anunui. Sababu sisi hapa tunategemea wateja wa Zambia. Kwa hiyo kwacha kishashuka tu kwa upande wetu sisi unakuwa mgumu. Maana sisi tunakula kupitia Wazambia kwa sisi hapa jirani, maana wateja wetu wengi ni Wazambia. Na wenyewe nao wanashindwa kwa sababu sasa kwacha inasumbua, kwacha imeshuka sana ndio.
Soko la mpunga kidogo limekuwa na uhaba tofauti na zamani. Zamani mpunga ulikuwa unakuja mwingi, lakini kwa sasa mpunga umekuwa mchache kiasi ambacho hautoshelezi kwa mahitaji ya walaji na wafanyabiashara. Kwa sasa soko la mchele limekuwa ni gumu zaidi. Ukitofautisha, zamani mpunga ulikuwa ukija mwingi, saizi mpunga unakuja kidogo sana. Bei za mchele zimekuwa juu sana, yaani ambapo kwa maskini, kwa mtu mwenye hali ya chini hawezi kupata hitaji la mchele kwa kujitosheleza kula. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa swala kama la mchele kupanda bei, serikali ingeingilia kati kidogo, ili kila muhitaji ambaye anahitaji kula aweze kupata. Mchele utaendelea kupanda bei, bado sisi kama wafanyabiashara, kwanza tuseme kibiashara hatupati faida, kwa sababu kilinganisha kule chini ambako tunajumua unakotoka shambani wanatuuzia bei kubwa. Ukilinganisha na usafiri, ukipiga gharama zote, mpunga huko unafika kwa bei kubwa, mchele unakuwa bei juu. Kwa hiyo tunaomba serikali chonde chonde iingilie kati kuhusu soko la mchele, ili mchele uwe na wastani wa bei ya chini.
Biashara ya mchele mwaka huu ni ngumu sana, kwa sababu bei zimepanda kwa kasi sio ya kawaida. Mwenye kipato cha chini hawezi akala wali, kwa sababu hatujawahi nunua mchele kilo moja 3,000 na pointi. Mchele ukipanda bei tunanuaga 2,000, lakini mwaka huu na sisi tunashangaa.
Mara nyingi tulizoea vitu kuuzwa bei ndogo kulingana kwamba hii ni boda, vitu vingi vinatoka Malawi, Sumbawanga, mabonde yote michele ilikuwa inafikia hapa, maharage. Lakini mwaka huu umekuwa ni mwaka mgumu sana, mchele umepanda sana, yaani mchele kutoka shilingi 30 mpaka kufika shilingi 70 debe mpaka 65. Sasa ni kitu ambacho hakijawahi tokea kwa mji wetu wa Tunduma. Kilo ilikuwa inauzwa shilingi 1500, 1200, ikipanda sana misimu ya sikukuu ilikuwa ni shilingi 2000. Lakini saizi ukiangalia mchele unauzwa 3500 mpaka shilingi 3700 kwa kilo. Sasa maisha yako juu sana. Hivyo nilikuwa nashauri serikali kuangalia namna nyingine ili vitu viweze kupungua, kwa sababu hususani ni msimu huu wa sikukuu. Watu wenye maisha ya chini hawawezi wakasherekea. Kwa sababu gani? Michele ni bei kubwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.